Usalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Ijumaa Mei 13, 2022. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema hatuishi kwa damu. Neno la msingi linatoka kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, nao linasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Katika Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11 neno linasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kabla uzaliwe mara ya pili, mwili wako uliishi kwa damu. Lakini kuanzia siku ile ulipozaliwa mara ya pili na kumpokea Roho Mtakatifu, ulipokea uzima wa kimungu, uzima wa Mungu ambao hauhitaji damu ili uweze kufanya kazi. Sasa unaweza kukubali kile ambacho Biblia inakisema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Unapokuwa umezaliwa na Mungu, umefanyika mtoto wa Mungu, hui tena binadamu, unakuwa wa kiungu. Ule mfumo wa zamani wa kuwa na uzima ndani ya mwili wako kupitia damu yako uliacha kufanya kazi, ulikoma. Nafasi yake ilichukuliwa na uzima wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema katika Marko 16 mstari wa 18, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Hakuna sumu inayoweza kuingia katika mfumo wako kwa kupitia mishipa ya damu ambayo ina nguvu ya kutosha kukuharibu au kusababisha matatizo au uharibifu. Hii ni kwa sababu uzima ulio ndani yako hauwezi kuharibiwa. Ni uzima wa Roho Mtakatifu. Wale wasioelewa ukweli huu wanaishi maisha ya kawaida ya kibinadamu. Hii ndio sababu wanaweza kukumbwa na kuathiriwa na magonjwa, maradhi, udhaifu, kushindwa, kupungukiwa na nguvu au ushawishi wa uharibifu wa ulimwengu wa giza uliopo sasa. Kataa kufikiri, kuzungumza na kutenda au kuishi kama binadamu wa kawaida tu. La sivyo, utahangaika na kupata shida kama wanazopitia wanadamu wengine. Usiruhusu malalamiko ya mwimba Zaburi katika Zaburi ya 82 mstari wa 5 na 7 uelezee uhalisi wa maisha yako. Anasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema, ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Badala yake, ishi maisha ya uzima wa Mungu, uzima wa kimungu, wa kiungu, kwa sababu umezaliwa na Mungu, na hiyo inakufanya wewe kuwa Mungu. Mungu hataki uishi kwa damu. Haleluya. Maungamo. Ninaishi juu kabisa ya ulimwengu huu na mifumo yake yote, juu ya magonjwa, maradhi na nguvu za uharibifu za ulimwengu huu wa sasa wa giza. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu imeniuisha na kunipa uzima katika mwili wangu. Ninaishi maisha ya juu yenye utukufu katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka Luka 10 mstari wa 19. Neno linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na pia Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11, tafsiri ya The Passion. Neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.